Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Nashukuru sana kwa karibu na Special 4U TV. Bana Kigogo amlipua Diamond Platnumz, amkataa, asema hawezi kumposti, hawezi kumpigia kura moja kwa sababu yeye amejihusisha na vyama vya siasa, hasa amejihusisha na CCM. Hivyo basi amesema hatawahi kumpigia kura, yeye anasapoti akina Wizkid, anasapoti Burna Boy. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti, tukianza picha ya kwanza kabisa, tusiende mbali, tuanze na picha hii hapa ya Wizkid ameweza kuiposti, ambayo hii picha ilipostiwa na akaunti moja inayojulikana kwa jina UR Fresh TV, wakiandika Wizkid Ayo rejected millions of naira politicians offered him to perform at their campaigns. He said he doesn't want to influence the people of Nigeria for his own selfish interest. Afu akaweka Wizkid hashtag, hashtag politics, hashtag Nigeria, hashtag Lagos. Kigogo yeye akaandika maneno haya hapa ambayo yanasomeka: wanamuziki wanaoelewa consequences za kujihusisha na siasa huwa wana behave hivi. Kama hukuwa na mentality hii na uka take side kwenye mambo ya siasa, then jipange kukabiliana na backlash muda ukifika. Utaadhibiwa tu na ni haki ya wanaokuadhibu kufanya hivyo kwa uhusika wako. Hicho ndicho ambacho Kigogo amekiandika katika ukurasa wake ili kuweza kumzibua Diamond Platnumz. Ameweza kuposti pia picha ya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz wakati ameposti picha yake hii hapa akiwa na mwakilishi wa CCM, na katika kuwakilisha CCM Diamond Platnumz alipiga picha hii akisema, wakati mzuri leo katika ofisi ndogo za chama na katibu wa NEC itikadi na uenezi mpya wa CCM ndugu yangu Shaka Hamdu Shaka. Akamtaga hapo, afu akaendelea kwa kusema, nimetumia wakati huo kumng'ata sikio juu ya matarajio yetu kwa chama na serikali katika sekta ya habari, sanaa na burudani, na amenihakikishia changamoto zote zitafanyiwa kazi na tabasamu litazidi kuonekana. Mwisho, kama kijana nimefarijika kuona mwenyekiti wangu wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuamini vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama na serikali. Katibu mkuu wa CCM kijana, mwenezi taifa wa CCM kijana. Hili lina maana kubwa katika hili, nampongeza sana na ninawaomba vijana na Watanzania wote wenzangu tumuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili mazuri aliyoyapanga katika uongozi wake yaweze kutimia. Hivyo ndivyo Diamond Platnumz alikuwa ameposti picha hizi hapa, picha nne tu, akiwa katika ofisi ya CCM akiwa amevalia suti zake kama unavyomuona, lakini hicho ndicho Kigogo ambacho amekikasirikia sana, akaweza kuposti picha hii hapa akiandika maneno ambayo yanasomeka: sawa, tumeelewa Sadala, June is here and winter is coming. Akaweza kuandika hayo maneno yakiwa yanamgusa Diamond Platnumz. Sijui wewe kwa upande wako unalizungumziaje? Yeye anasema kwamba atamsapoti Wizkid, atamsapoti Burna Boy, but akaretweet tweet kutoka kwa Martin MM akiandika, tamasha la Coachella Valley Music and Arts Festival linafanyika kila mwaka Indio, California. Wasanii wa rock, pop, indie, hip hop, electronic dance wanakiwasha hapo. Burna Boy anakiwasha Coachella 2019 mbele ya watazamaji 250,000. Sadala akapande huko kabla ya kufikiria BET Awards. Hivyo wakaweza kumlipua tena kwa kutumia hapo. So wanamuita Sadala lile neno ambalo Alikiba aliweza kuliposti na kuweza kusema kwamba Sadala sijui mambo ya pesa kuhusiana na Forbes au so. Lakini nikujuze tu kwamba kama hiyo issue ilishia 2009, saa hii hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzungumzia hicho kitu kwa sababu ya corona. Hivyo kuanzia 2019 ilivyofanyika mara ya mwisho, 2020 haijafanyika, 2021 halitafanyika, na nina uhakika mpaka 2022 halitafanyika kwa sababu tu ya coronavirus. So tamasha hilo halitaweza kufanyika. Lakini kwa upande mwingine Mange Kimambi yeye akafunguka. Mange Kimambi Akaweza kumposti Diamond Platnumz kwa picha hii hapa ya BET, akaweza kuandika hey guys, let vote for our boy, he is ours and ndo mwakilishi wetu mkubwa duniani. Kama wewe ni Mtanzania na unapanga kumpigia kura msanii wa nchi nyingine, jua we ni mngese, ni bora usipige kura kuliko kupigia mtu wa nchi si yako, maana hiyo sio chuki ila ni ujinga na upumbavu. Na sio tu kumpigia eti sababu ni mtizedi, ila jamaa ana deserve kushinda ile tuzo, hata kama hatoshinda but he still deserves to win. Hakuna asiyelijua hilo. Huu mwaka ulikwisha, kijana ametuburudisha mno. Akaweka updates. Sasa bandugu, ni hivi, nimeelekezwa kuwa kura watapiga komiti ya watu 500 tu, sio sisi wote. Anyways, we still stand behind our boy, he is Tanzania's pride and joy. Akaandika hayo Mange Kimambi ambaye huwa anampinga sana Diamond Platnumz, huwa upande mwingine tofauti na Diamond Platnumz, lakini akaweza kumsifia. Si Mange peke yake, wamerudi wengi sana, wakina Diva wote wameweza kurudi na kuweza kumsifia Diamond Platnumz. Watu waliokuwa wanamponda hawasimami upande wake, wanasimama upande mwingine, wamerudi na kuweza kumsifia Diamond Platnumz na kuandika maneno mengi sana kuhusiana na Chibu kwamba aweze kuchukua hiyo tuzo. Lakini pia Nape Moses Nnauye ambaye ni mbunge wa Mtama huko, yeye ameweza kuposti picha hii hapa ya Diamond Platnumz pamoja na yeye wakipeana mikono, akasema caption aliyoandika inasema BET 2021 mimi ninampigia kura Diamond Platnumz. Akaweka alama ya mkono hivyo kwamba kweli anampigia kura Diamond Platnumz. Diva the Boss yeye aliandika tuzo yetu fainali uzeeni, tunawaelewa mnatafuta content, ila ndiyo hivyo, Tanzania tutakesha kuvoti na tutaibeba mapema hii tuzo. Muda wa Mungu ni sahihi kabisa. Tena mi ndio nitaongoza mtaa kwa mtaa kuhakikisha we have this home safe kabisa, maana mi hii naiombea kabisa kwa Mungu ije kwetu. Hivyo ndivyo Diva the Boss aliweza kuyaandika hayo. Sasa sijui wewe ambaye sijui ni wa nchi gani hivi, kwa nini tunashindwa kuisaidia ile kitu ambayo tumepewa? Kwa sababu mwisho wa siku ndio maana kuna dini, dini ya Muislamu, dini ya Mkristo, dini ya mpagani, dini ya Muhindu, dini nyingi sana zipo, dini nyingi sana sana sana. Yote hayo ni Mungu kutaka kuonyesha kwamba tunaweza tukawa na dini nyingi, lakini watu ni wale wale. Diamond Platnumz anaipeperusha bendera ya Tanzania kwa namna moja ama nyingine, iweje isiwe. Kuna msanii Alikiba anafanya vizuri, lakini hajafikia level za Diamond Platnumz. Lakini kuna mtu lazima afike pale, si kila mtu anaweza kufika pale ambapo Diamond Platnumz amefika, na si lazima wote tufike, lazima tusapoti kile ambacho kipo. Kupitia Special for You TV, wewe sijui una maoni gani kwa kile ambacho nimekuletea hapa kuhusiana na hicho kigogo kumlipua Diamond Platnumz, lakini pia Mange Kimambi kumsapoti Diamond Platnumz, ukiachilia Mange Kimambi, lakini Diva the Boss kuweza kumsapoti Diamond Platnumz. Ningekuletea mambo mengi sana. Pia kuna Wakazi ameweza kuyaandika mengi sana akimsifia. Huyu ni msanii wa hip hop ambaye yeye katika ukurasa wake wa Instagram amechukua nafasi hii kuweza kuandika haya. Muda kidogo kama tulipotea kwenye uwanja wa kimataifa kwa recognition za hizi tuzo za huko. Nice to see that we are back. Ningetamani sana kuona tunakuwa wengi zaidi huko, ila maybe in the future, ila kwa sasa tumsapoti Diamond, akishinda tumeshinda Tanzania. Hongera sana and I wish you the best, the leader. Akaweza kumwandika hapo kwamba Diamond Platnumz ni leader, na ni ukweli. Katika vitu ambavyo unatakiwa kusapoti ni kile kitu ambacho kipo sasa. Usiwaze kile ambacho hakipo. Utawazaje kile ambacho hakipo wakati wewe mwenyewe hujafikia hizo level na bado kabisa labda unajituma hivi sasa, na njia inafunguliwagwa na mtu mmoja, haifunguliwi na kila mtu kwamba ndiye anaweza kukusaidia kufanya kitu fulani, jambo fulani. Hapana, inafanywa na mtu mmoja alafu wengine wanafuata. So katika maisha yote yale lazima tuamini kwamba uwezekano wa tuzo kuja nyumbani inawezekana. East Africa, mimi huku naweza kutuma Kenya kwamba tumsapoti Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya vizuri. Wakazi ya kuishia hapo, aliongeza maneno mengi sana ambayo ukiyasoma wewe mwenyewe utasema kweli huyu jamaa ameandika vitu vya msingi sana kuweza kumsapoti Diamond Platnumz. Labda nikusomee chapchapu. Anasema hatumkomoi Diamond, tunajikomoa wenyewe. Nimesikitishwa na comment za watu za kusema hawataki kumsapoti Diamond BET kwa sababu akishinda Ataitumia kama fimbo kwa mahasimu wake, na wengine wanasema hawawezi kumsupport msanii ambaye alikuwa CCM. Diamond mimi sio hata rafiki yangu na huwa nina mcriticize mara nyingi tu kama ninavyofanya kwa wengine, lakini penye pongezi apewe, na hii ya BET ina manufaa kwa TZ nzima. Akiwa nominated na akashinda, basi awareness ya Tanzania katika ulimwengu wa muziki inaongezeka, na ikiongezeka basi nafasi ya msanii unayempenda kupata fursa inaongezeka pia. So hata kama ningekuwa ninamchukia jamaa, in the brackets akaweka akasema which I don't, anaelewa umuhimu wa nafasi aliyopo kwetu wasanii kwa taifa pia. Tujifunze kujenga umoja kupitia tofauti zetu badala ya kudumisha chuki. Basi tutafute suluhu ambazo zina manufaa kwa wengi kama sio wote. Ni kama hili swala la ushindani na ushabiki tumelielewa vibaya hapa Tanzania. Niliwahi kurap Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, ila ukiweka Simba na Yanga unapata Taifa Stars. Meaning hapa ndani sawa tushindane, ila huko nje tuungane kwa maslahi zaidi. Ni kweli akishinda atapata bichwa, hata ungekuwa wewe, hilo halipingiki, ila bado nasi tunanufaika. Na ukisema kisa alisapoti CCM unakuwa huna tofauti na ambao wanamnyima fursa wa kazi. JHI Coman, Vitali Maembe, Official Baba Levo, kisa nao walikuwa upinzani. Basi ningewaona bora zaidi kama mtatusapoti sisi tuinuke na sio kutumia nguvu kumshusha mwingine. Just saying, two wrongs don't make it right. Hata kama yeye kaongea mbovu na it's okay kama humsapoti, ila kufanya kampeni kabisa waziwazi, we better than that. Tasnia yetu ina matatizo mengi, ila nadhani tiba ya kwanza inabidi iwe upendo. The leader akaweza kuandika hayo, na watu tuamini kabisa katika hili. Wakazi ameongea pointi kubwa sana. Unajua kama Diamond ni CCM, lakini alimchukua Baba Levo kamweka pale ndani. Baba Levo alikuwa anaponda sana CCM na ni mtu wa upande mwingine huko upande wa ACT, lakini yuko pale anafanya naye kazi. Watanzania kwa nini si wazalendo? Of course Diamond Platnumz hajafika kwenda kufanya tamasha huko ambapo wenyewe wanasema, lakini ameweza kufanya mambo mengi sana. Ameweza kufanya kazi ama ameweza kufanya matamasha huko Burkina Faso na sehemu nyingine tofauti tofauti. So katika vitu ambavyo unatakiwa kumsapoti hata kama angekuwa nani, wewe unadhani kwa nini kila mtu ambaye yuko hapo ana chama chake? Wewe ni CCM, huyu ni Chadema, huyu ni TLP, huyu ni chama sijui gani, vingine vingine, lakini mwisho wa siku wote wanaiwakilisha Tanzania moja. Lazima kuwepo na itikadi. Ndio maana kuna Chadema ambapo Kigogo anatetea Chadema, kuna wengine wapo upande mwingine pia wanatetea vyama vingine. Sasa Kigogo sijui alitaka Diamond Platnumz asimame upande wa Chadema, na angesimama upande wa Chadema, je, angemkosoa? Lakini hapo hapo pia chama kisikufanye wewe ukambagua mwenzako. Sometimes unakuta hata kwenye nyumba mama yako ni chama kingine na wewe ni chama kingine. Kwa hiyo akipika chakula humo ndani wewe huli, baba yako ni chama kingine ama anasapoti Simba, wewe unasapoti Yanga. Je, akishangilia mpira pale utaenda kumchinja? Kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tuangalie ambavyo ni vya msingi sana, vinaweza vikawapeleka mbali sana Watanzania na kuwafanya waweze kushine na kutoboa katika maisha haya. Si chuki, hiyo ni chuki sana. Au watu ambao wanajiita watu wa masiasa wanatengenezaga chuki miongoni mwa wananchi, kitu ambacho hakipo. Yule ni Diamond Platnumz, nje ya Diamond Platnumz ni Nasibu ambaye ana maisha yake binafsi, anaweza akasimama akivaa suti akakutana na watu wengine na akafanya maisha yake mengine, lakini akirudi kwenye usanii amevaa vazi la usanii na maisha yake ya kisanii, katika maisha yake ni ya kisanii. Sasa unashindwa kumsupport eti kwa sababu tu alisapoti CCM. Si ni upumbavu huo wa Tanzania? Da, uchawi kweli upo, nimeuona uchawi wazi wazi. Hiyo ndio roho mbaya ya kichawi. Anyway, mimi nitampigia kura Sadara, kwani iko nini? Nimesema wazi wazi hapo kama wakazi amevyosema, beta kupiga kampeni wazi wazi kuliko kupiga kampeni chini ya maji. Au chini ya maji au ndo wabaya, wanapita nyumba kwa nyumba na unakuta mtu anashinda, lakini wewe unadhani kwamba hawakupiga kura, kumbe wenyewe walifanya mpaka.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description.
Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Africa yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati.